Na la mwisho ambalo mwenyekiti, kabla sijamaliza, kuna wanawake wanatumwa. Hebu angalia hii, hata kama ungekuwa mwanaume ni ukatili gani ambao ungeweza kuufanya? Kuna mwanamke anatumwa kwenda kumrekodi kiongozi hotelini, yuko utupu. Inawezekana kweli mimi nimeamua labda kuchepuka. Naomba tuelewane vizuri, nimeamua kuchepuka. Unaenda kwenye simu ya binti, unamkuta wakati unatoka kuoga na kufuta, alikuwa na kurekodi. Unaona kwenye simu, niambie ni tukio gani alifanya. Waheshimiwa wabunge, mniambie, utachukua hiyo simu upeleke polisi kama jamani, huyu ananirekodi? Je, unawaamini polisi kiasi gani waende wakaone hali yako ulionayo, au ni nini kitakachotokea? Kwa hiyo naomba sana wakina mama, wakati tunawatetea kwenye swala la ukatili wa kijinsia, naomba na nyinyi mjiondoe kwenye mazingira ya kupata huo ukatili. Nikikuta unanirekodi nitakufanya nini? Nitakufanya kitu gani? Una roho gani? Kwa kusema hayo, mna mengi mwenyekiti, kwa sababu najua muda wetu umekwenda, lakini kwa leo naomba Mheshimiwa Waziri Gwajima, naunga mkono mama upewe hela, lakini nakukaribisha Kigoma. Njoo Kigoma mamangu. Asante sana.